Ile barabara na tutaiwekea mataa kutokea NMB hadi Magunga huku. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, mpango tulionao ni kwamba kutoka pale Mamba Club tutaanza kujenga barabara ya lami kuzunguka mpaka kwa Simangube ije mpaka Magunga hapa Magunga hospitalini. Kwa hiyo mtu anaweza akazunguka hiyo barabara yote kwa lami, lakini ikiwa na mataa. Japo tuna changamoto ya wizi wa taa, tunaomba sana tuheshimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge anapambana, tumeshapata hizo fedha kwa ajili ya kufanya design na tumetoka juzi Arusha kwa ajili ya design ya hii barabara NMB Magunga na tunaendelea. Lakini pia juzi Alhamisi tayari zabuni zilifunguliwa, ile barabara iliyokwamia pale mbele ikashindwa kufika hapa kwa maji marefu kuunga hii barabara NMB, tayari zabuni yake ishafunguliwa, wako kwenye tathmini. Ni matarajio yetu mwishoni mwa mwezi wa 8 tutakuwa tumeanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, endelea na jitihada za kutafuta fedha ili tuendelee kuimarisha barabara zetu.
Wewe ndio huna macho, lakini mambo makubwa yanafanyika kwenye jimbo la Korogwe mjini. Haijapata kutokea tangu tupate uhuru, awamu zote za urais, kipindi ambacho tumepata fedha nyingi kama kipindi hiki ambacho Mama Samia yuko madarakani na Dr. Alfred James Kimea ni kama mbunge kwenye jimbo la Korogwe mjini. Hakuna kipindi ambacho tumepata fedha nyingi kama kipindi hiki. CCM oye! CCM oye! Wakiwaambia eti hawezi kuongea sana, waambia tutafutie MC, tunatafuta mtu wa kututetea maendeleo yaje kwenye mji wetu. CCM oye! Wakitaka ma MC tutawaletea Bobish hapa, anaongea kweli kweli, sawa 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 sawa. Huyu mbunge anaenda kuwatetea, anaandika madokezo, miradi inakuja na miradi inaongea yenyewe bila hata mimi kuongea. Kama hawaamini, mshike mkono mpeleke kwenye hospitali yetu ya Magunga. Hospitali ile ilikuwa chakavu sana ya mwaka 1952. Moja tumeleta milioni 300. Jengo la dharura limejengwa jipya zuri kweli kweli. Ni kati ya halmashauri chache kwenye taifa la Tanzania ambayo imejenga majengo yale. Lakini ukiacha vile, niliahidi nataka kuibadilisha hospitali ile iwe mpya kabisa. Nimekwisha kupatiwa shilingi milioni 900 za Kitanzania. Mwaka huu zinaenda kujenga hospitali yetu. Itajenga majengo machache, mwakani utapewa fedha nyingine. Baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na hospitali mpya kabisa za mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hospitali ya halmashauri ya Korogwe, hospitali ya Magunga. Nani kama mbunge wenu? Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mama anaupiga mwingi na sisi tunaona. Tukisema mama anaupiga mwingi ndicho tunachomaanisha hicho. CCM oye! Lakini nendeni kaoneni barabara yetu kubwa kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Watu walikuwa wakilalamika sana, mbona usiku kunakuwa kuna giza kwenye mji wetu wa Korogwe mjini? Niliwaahidi nikawaambia nitaweka mataa na mji wetu utawaka. Sasa hivi nenda kaangalie kutoka stendi ya Mtonga kule nimeweka mataa na yanaenda paka kwenye magereza yetu ya wilaya, na baada ya hapo awamu ya pili itaenda paka kwenye roundabout ya Kilole. Sasa hivi mataa hayo yamekwisha kuanza kuwaka kuanzia jana usiku. CCM oye! Taa zenye thamani ya shilingi milioni 343 na tumekwisha kuziwasha jana, sio stori. Jana tumekwisha kuwasha, tuliahidi na tumetekeleza. CCM oye! Nilisema nataka Korogwe iwe kama Toronto, sasa hivi inaonekana. Haina sababu ya kwenda Ulaya. Ukifika Korogwe unajua Ulaya jinsi ilivyo, ndio Ulaya ilivyo hivyo. Ukipita kwenye ile barabara usiku, vijana wetu wa bodaboda, wa bajaji, wa mama wanaotoka kwenye biashara zao ndogo ndogo walikuwa wakikabwa na watu wasiokuwa na nia njema.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Masuguru iliyoko wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu.